Hakika Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Unajua yeye anakupenda na yeye anataka kuone wewe ukiwa na afya, ukiwa unastawi, ukiwa unakuwa, ukiwa unaongezeka. Ndio maana kila wakati anakufundisha neno lake, makusudi upate kujua ni nini zilizo haki zako, na kisha baada ya kujua haki zako unaweza ukaanza kudai kwa njia ya maombi, kwa njia sahihi, na matokeo yake utakuwa ukimruhusu yeye kuhusika maishani mwako. Mungu anataka usike katika kila hatua ya maisha yako, akuletee mafanikio, akuletee faraja. Yeye anakupenda, yeye anakuwazia mawazo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Tuombe. Baba yetu, Mungu mwema, Mungu muumba mbingu na nchi, ninasema asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupatia kujifunza neno lako. Wewe umesema ya kwamba tutakapokutanika wawili au watatu kwa ajili ya jina lako, wewe upo katikati yetu. Baba, mimi pamoja na yule anayenitazama, anayenisikiliza, tunatengeneza kundi la watu wawili. Kwa hiyo ninajua upo katikati yetu. Ninaomba basi Roho yako Mtakatifu akalifungue neno hili ili sote tupate kuelewa, sote tupate kunufaika na yale ambayo unasema nasi wakati huu. Katika jina la Kristo Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Shujaa wa Bwana, siku ya leo ni siku nyingine nzuri ambayo Bwana ametukutanisha, na siku ya leo tuna somo maalum ambalo lina kichwa kujaa neno, kujaa neno la Mungu. Na leo nataka tuangalie kipekee kabisa, je, kuna faida gani tunapokuwa na neno la Mungu kwa wingi zaidi? Sasa nataka tuangalie mfano huu kwanza kabla hatujaanza kusoma andiko lolote. Ni mfano niliusikia sehemu na ukanijenga, na mimi nataka nikushirikishe na wewe, maana najua utakujenga. Mfano huu unaelezea kuna mtu mmoja alikuwa anasafiri kutoka nyumbani kwake kwenda kufanya kazi sehemu nyingine ya mbali. Na wakati anasafiri akawa anajua nyumba anayoiacha itakuwa haina uangalizi. Kwa hiyo akaongea na kijana akasema, nitamweka huyu kijana kama mwangalizi katika ile nyumba. Sasa kutokana na kwamba ile nyumba ilikuwa ni nyumba yenye uwanja mkubwa na nyumba ambayo ilikuwa inahitaji matengenezo hapa na pale iwapo vitu vitaharibika, yule mwenye nyumba alichofanya, alichukua diary fulani akaandika namba za simu za mafundi wote ambao wanakuja kurekebisha nyumba. Iwapo kutakuwa na changamoto ya maji, basi kuna fundi bomba, namba zake hizo hapo. Iwapo kutakuwa kuna changamoto ya umeme, basi kuna fundi umeme, namba zake hizo hapo. Iwapo kutakuwa kuna changamoto yoyote ile pale, basi kuna namba za simu za mafundi hizi hapa. Alafu pili akaweka namba za siri za akaunti ambayo ameitoa kwa ajili ya kijana, ya kwamba iwapo atahitaji fedha zozote kwa ajili ya kuwalipa fundi, kwa ajili ya maboresho, kuna fedha fulani akawa ameziweka kwenye akaunti fulani, na kisha akawa ameweka namba ya siri. Taarifa zote hizi akawa ameziweka katika diary fulani. Alafu kisha akamkabidhi diary yule kijana, akamwambia chochote utakachohitaji maelekezo yake yako mundani, lakini kama utashindwa kuelewa, basi namba yangu ya simu pia ipo, niulize, mimi nitakufahamisha. Mimi nitaondoka kwa muda fulani, lakini nitarudi. Yule mwenye nyumba akaondoka, akamwacha yule kijana pale, akasimamia nyumba. Na kweli muda ukafika, changamoto zikaanza kuinuka. Baada ya muda fulani kukawa kuna changamoto ya umeme, lakini yule kijana hakumpigia fundi umeme, kwa hiyo nyumba ikaanza kukaa giza. Baada ya muda fulani kukawa kuna changamoto ya maji, lakini yule kijana hakumpigia fundi wa maji. Nyumba ikaanza kuvuja maji, changamoto zikawa zinaongezeka, nyumba ikaharibika kwa namna moja nyingine. Baada ya muda fulani hivi, yule mwenye nyumba akawa amekuja kutembelea nyumba yake. Alipokuwa amekuja katika mji wake kutembelea nyumba yake, akagonga, akafunguliwa mlango na yule kijana, akakuta nyumba yake ipo katika hali mbaya zaidi, lakini yule kijana yuko pale. Yule kijana analinda tu nyumba. Akamuuliza baada ya salamu, mazungumzo mafupi, akamuuliza, mbona nyumba ipo katika hali hii? Kwani haukuwapigia simu mafundi ambao nilikwambia? Kwa bahati mbaya yule kijana hakuwa na jibu la kutoa. Mwenye nyumba alishangazwa. Maelekezo yote nimeyaweka katika ile diary, na ile diary nimekupatia. Ilikuwa ni rahisi tu, unatakiwa usome diary alafu tekeleze maelekezo ambayo yako ndani ya diary. Yule kijana kiukweli hakuwa na cha kusema. Ni kweli amelinda nyumba, lakini nyumba ipo katika hali mbaya.
na hakuweza kunufaika na yale yote ambayo ameweka. Akaulizwa, je, kuhusu zile fedha ambazo nimeweka? Yule kijana hakuzigusa zile fedha. Anaulizwa, lakini fedha si zipo katika akaunti na kwenye diary kuna anwani, kuna password ya akaunti yangu, kwa nini usitoe zile fedha? Yule kijana hakuwa na jibu. Mwenye nyumba akajua huyu kijana si kijana mwaminifu, si kijana hodari, si kijana ambaye anaweza akasimamia. Kwa hiyo akamtoa pale, akamweka mtu mwingine. Mfano huu kwa namna moja au nyingine, kila mara nikiongelea au nikiutafakari, unanirejesha katika maisha yetu ya kila siku. Unajua, Mungu ametupatia sisi jukumu la kusimamia maisha yetu. Kama yule kijana alivyopewa jukumu la kusimamia nyumba, mimi na wewe tumepewa jukumu la kusimamia maisha yetu. Jukumu hilo linahusisha sisi kuhakikisha tunatembea katika uzima, tunatembea katika hali nzuri ya kiuchumi, tunatembea tukiwa na hekima, yaani tuna utatuzi wa kila changamoto. Na hapo ili tuweze kufanya majukumu yetu pasavyo, ametupatia neno lake. Ni kama diary kwa yule kijana, ametupatia neno lake, akitegemea ya kwamba sisi tutasoma neno lake, na katika kusoma neno lake tutaweza kufanya maisha yetu yawe bora kila wakati. Lakini ninajua wengi wa watu hawasomi neno la Mungu kwa sababu wameridhika na yale wanaosikia tu, aidha makanisani au kwa njia ya mitandao, lakini wao kama wao hawasomi neno la Mungu. Na ndio maana siku ya leo somo hili linakuwa ni la muhimu sana kwako, kwa sababu katika somo hili nataka tuangalie, je, tunaposoma neno la Mungu na tukajaa na hili neno la Mungu, nini kinatokea katika maisha yetu? Kwa hiyo tuangalie katika neno la Mungu, maandiko yanasemaje katika kitabu cha Zaburi sura ya 119, Zaburi sura ya 119 mstari wa 11. Maandiko yanasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hapa tunaona maneno ya Daudi yanaeleza ya kama moyoni mwangu nimelijaza neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Kumbe inatuonyesha kwa namna moja au nyingine, kujaa kwa neno kunahusika na mwenendo wa maisha yetu. Kama tunavyojaa neno la Mungu, kadri tunavyojaa neno la Mungu ndivyo tunavyozidi kuwa na mwenendo mzuri mbele za Mungu. Kwa hiyo kama tunataka tuone maisha yetu yanakuwa maisha bora zaidi, tunataka tuone tunaweza tukawa watu wenye kusaidia watu wengine zaidi, tunataka tuone tunafanyika baraka katika jamii yetu, tunataka tuone tunafanyika baraka katikati ya watu tunaokaa nao, basi lazima tuhakikishe kuwa tunajaa neno la Mungu. Tunakuwa watu hodari katika kusoma na kutafakari neno. Tuhakikishe kwamba neno la Mungu linajaa kwa wingi ndani yetu. Daudi anasema kwa kulijaza neno hili, neno linanipa mimi mipaka, linanipa mimi mwongozo, linanipa mimi dira ya kufanya maamuzi sahihi. Mpendwa, tunahitaji kujaa neno la Mungu. Mimi na wewe tunahitaji kujaa neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu linahusika na maisha yetu. Angalia maneno ambayo Yesu anaelezea kuhusiana na neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 6. Luka sura ya 6 mstari wa 47 mpaka 49. Neno la Mungu linasema, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitamwonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyelisikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipo na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ukaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Yesu anatolea mfano kuhusiana na umuhimu wa neno la Mungu. Anaeleza ya kwamba whether umesoma neno la Mungu ama ukusoma neno la Mungu, gharika za maisha zitakujia tu, changamoto za maisha zitakujia tu. Lakini kama umesoma neno la Mungu, kama ni mtu ambaye umelijaza neno la Mungu ndani yako, basi mfano huu unaeleza ya kwamba wewe utafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba juu ya mwamba, msingi wake umeenda chini, akajenga nyumba juu ya mwamba. Dhoruba zinapokuja, shughuli mbalimbali za ugumu wa maisha zinapoingilia kwako, zinaweza zikajaribu kukushusha, lakini kwa sababu msingi wako ni imara katika neno la Mungu, Basi unaweza kuvuka. Lakini angalia mtu ambaye hana msingi wa neno la Mungu. Kila changamoto kwake huwa ina tabia ya kumshusha chini, ina tabia ya kumweka katika mazingira magumu ya kuweza kufikia mafanikio, kwa sababu hakujengwa katika msingi ulio imara. Kujawa neno la Mungu sio kwa faida ya Mungu, ni kwa faida yetu, kwa sababu neno la Mungu linatupa sisi hekima ya kufanya maamuzi sahihi. Maandiko yanatuonyesha katika Luka tuliyosoma ya kwamba kumbe kwa kujawa na neno la Mungu ni sawasawa na mtu ambaye amejenga katika msingi ulio imara. Dhoruba za maisha zitakuja tu, uwe umeokoka uwe hujaokoka, dhoruba za maisha zitakujia tu. Lakini ni namna gani unaweza ukakabiliana na hizo dhoruba? Ni namna gani unaweza ukakabiliana na hizo changamoto? Hilo litategemea na kuhusiana na neno limejaa kiwango gani ndani yako. Jinsi unavyozidi kujazwa na neno la Mungu ndani yako, ndivyo unavyozidi kuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa mbele za Mungu, kwa sababu ni neno la Mungu lililopo ndani yako linalokupa nuru ya kutoka katika changamoto hizo. Lakini kama haukujaa neno la Mungu, unafananishwa na mtu ambaye alijenga nyumba, lakini nyumba yake ilijengwa juu ya mchanga. Dhoruba zilipokuja, nyumba yake ilianguka. Unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, unajiweka katika mazingira ya ushindi. Neno la Mungu ni kwa ajili yako. Neno la Mungu ni kwa ajili yangu. Tunahitaji kujawa neno la Mungu. Sasa kuna mambo makuu mawili ambayo nataka niongelee katika somo hili ya kuhusiana na neno la Mungu linapojaa ndani yako linaweza likafanya kitu gani? Mambo makubwa mawili ambayo neno la Mungu linapojaa ndani yako linaweza likafanya. Jambo la kwanza ambalo tutaliona ni kwamba neno la Mungu hubadilisha mawazo yetu. Tunapojawa na neno la Mungu, jambo la kwanza ambalo neno hufanya ni kubadilisha mawazo yetu. Tutaangalia katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Warumi sura ya 12 na mstari wa pili. Maandiko yanasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Maandiko yanasema tusifuatishe namna ya dunia, bali tugeuzwe kufikiri kwetu. Lazima ufahamu ya kwamba dunia ina namna yake ya kufanya kazi, ina namna yake ya kuendesha shughuli zake, na namna yake siku zote haiendani na namna ya kimungu. Namna dunia inatuonyesha kuhusu kutatua mambo, lakini sio katika namna ya ushindi, bali kutatua mambo katika namna ambayo inawezekana ikakufanya jambo lirudi tena baadaye, ila kwa sasa tu lionekana limetatuliwa. Kuna namna fulani ambayo dunia inatupa fursa ya kutatua mambo. Sasa Biblia inasema tusifungamane, akili zetu zisibanwe na mifumo ya kidunia tu, bali tufanywe upya kuwaza kwetu, ili kwamba tuweze kuwaza sawasawa na vile neno la Mungu linavyotueleza. Fikra zetu zikibadilishwa, mawazo yetu yakigeuzwa, tukaanza kufikiria kama vile Mungu anavyotaka, hiyo inatuweka katika mazingira ya kuweza kuona neno la Mungu linaingia vipi katika maisha yetu. Tunapoenenda katika shughuli zetu za kila siku, kuna mifumo mbalimbali, changamoto mbalimbali, maamuzi mbalimbali ambayo tunakutana nayo, na yote yanategemea akili zetu zinawazaje. Lakini kama akili zetu zimejawa na neno la Mungu, basi kuwaza kwetu kunatupeleka katika namna ya ushindi zaidi. Tunapokutana na changamoto, kwa mfano kuna ugomvi, kawaida ya dunia ni kisasi, ni mtu anapokuumiza na wewe unatakiwa umuumize. Lakini tunapobadilishwa fikra zetu na neno la Mungu, badala ya sisi kulipa kisasi, tutaipeleka lawama zetu kwa Mungu, tukijua kama yeye ana namna nzuri ya kulipa kisasi zaidi. Tunapokutana na changamoto za kiuchumi, kawaida dunia ni kukimbilia kwenye mikopo, lakini kawaida ya kimungu inatupa mawazo tofauti. Inatuambia tumuombe yeye na yeye atatupa hekima ya namna gani ya kutatua hiyo tatizo pasipokuwa na haja ya kuingia katika mkopo. Kwa hiyo ni lazima uelewe, tunapozidi kusoma neno la Mungu, neno la Mungu linachofanya kwanza, linabadilisha kuwaza kwetu, linatupa tuanze kujiona sisi katika mtazamo sahihi. Dunia inawekaga mipaka kuhusu namna gani unajiona. Dunia inaweka mipaka kuhusu namna gani unaweza kufanya mambo, kuhusu uwezo gani ulionao wa kuweza kufanya mambo. Lakini fikra zako zikibadilishwa sawasawa na neno la Mungu, unavyowaza ni tofauti.
Dunia inakwambia kuna mambo huwezi kufanya isipokuwa uwe na ujuzi ambao unapatikana kwa fulani na fulani na fulani. Lakini neno linasema ya kwamba mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo badala ya wewe kutafuta kujipendekeza kwa watu ili hao watu ndio wakuinue wewe ufanye kazi fulani, ukienda kwa Mungu, Mungu anafungua milango. Angalia mfano, Mungu alimuinua Yusufu kutoka gerezani akamfanya kuwa waziri mkuu. Kwa hekima ya dunia hili jambo haliwezekani, lakini kwa hekima ya kimungu hilo linawezekana. Ndio maana fikra zetu inabidi zibadilishwe. Inabidi tuwaze kwa usahihi, tuwaze kulingana na neno la Mungu. Na hiyo ni kazi au matokeo ya kujawa na neno la Mungu. Jinsi unavyozidi kusoma neno la Mungu tena na tena na unavyozidi kulitafakari neno la Mungu, ndivyo linavyozidi kubadilisha kuwaza kwako. Na the more jinsi inavyozidi kubadilisha kuwaza kwako, ndivyo inavyokupa fursa ya kuanza kuona badala ya changamoto ukaanza kuona fursa. Angalia mfano hapa. Biblia inaeleza ya kwamba Goliati alikuwa akisimama na kutukana jeshi la Israeli, watu wa Mungu, kwa muda wa siku 40. Katika siku 39 ambazo Goliati alikuwa akisimama na kutukana taifa la Israeli, hakuna mtu aliyefanya jambo lolote, kwa sababu kila mtu alipomwona Goliati aliona ni changamoto. Wakasema huyu ni mtu mkubwa mwenye ujuzi wa kupigana vita tangia mwanzo. Lakini katikati yao akaja mtu ambaye fikra zake zimebadilishwa na neno la Mungu. Yeye akasema huyu mtu asiye na agano na Mungu wetu ni nani atutukane? Mimi nitakabiliana naye. Na tunafahamu ya kwamba Daudi alikabiliana naye. Goliati alivyoleta maneno yake, bado Daudi alikabiliana naye. Kwa nini? Kwa sababu Daudi fikra zake hazikumuona shujaa wa vita wa miaka mingi Goliati. Alimuona Goliati ni mtu wa kushindwa tu, kwa sababu hana agano na Mungu wetu. Kwa hiyo Daudi aliweza kupata ushindi ambao dunia nyingine, yani watu wenye fikra za dunia hawakuweza kupata. Ni kwa sababu fikra zake zimebadilishwa na neno la Mungu. Tunapojawa na neno la Mungu, mawazo yetu yanabadilika, namna tunavyowaza yanabadilika, namna tunavyokabiliana na changamoto ni tofauti. Tunaanza kuona fursa katikati ya changamoto. Pale ambapo wengine wanakimbia, wanasema hili ni jambo gumu, sisi tunakimbilia, tunasema pale kuna fursa. Pale ambapo wengine wanasema uchumi ni mgumu, Bwana anakupa hekima ya kuhusu namna gani ya kuanzisha biashara ambayo itakufanya wewe ukue. Hekima ya kimungu ni tofauti na hekima ya watu. Katika Mwanzo sura 26 tunaona jambo hili ya kwamba ufahamu wa wanadamu ulikuwa unaeleza watu watoke kwenye njaa waende Misri wakafanye biashara, lakini Mungu anamwambia Isaka, usiende Misri, baki Gerari na mimi nitakustawisha. Hekima ya kimungu inaingia ndani ya mtu. Yule mtu anapojawa na neno la Mungu, kuwaza kwake kunabadilika, na kuwaza kwa mtu kunapobadilika, maisha yake lazima yatabadilika, kwa sababu kama mtu anavyowaza ndivyo alivyo yeye mwenyewe. Huwezi kuwaza kitajiri ukaishi maisha ya kimaskini. Jinsi unavyozidi kuwaza kitajiri ndivyo unavyozidi kuuelekea huo utajiri. Jinsi unavyozidi kuwaza kimasikini ndivyo unavyozidi kuuelekea ule umasikini, kwa sababu vile unavyowaza ndivyo maamuzi yako yanavyofanyika. Kwa hiyo kama maamuzi yako yakijawa na neno la Mungu, ina maana fikra zako zimebadilishwa. Unawaza, unaona, unafikiria kama vile Mungu anavyoelekeza katika neno lake. Ninakuhakikishia ya kwamba kwako yaliyo mema tu ndiyo yataonekana. Watu watakutaja jina lako katika mifano iliyo bora, mifano ya watu waliofanikiwa, kwa sababu kuwaza kwako kumebadilika. Kwa hilo ni jambo la kwanza la muhimu, ambapo tunapojawa na neno la Mungu, moja kwa moja neno lenyewe linabadilisha kuwaza kwetu, linatupa tuweze kuwaza kwa usahihi, tuweze kuwaza katika namna ambayo inafanana na mapenzi ya Mungu. Tuangalie katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari, tutaanzia mstari wa 3 kuelekea wa 5. Inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hii inatuonyesha ya kwamba katika maisha yetu, japokuwa tunaishi katika dunia, Tunaenenda katika mambo ya kawaida ya dunia, lakini mwenendo wetu, vita vyetu, mapigano yetu haswa sio katika ulimwengu unaonekana, bali ni katika ulimwengu usioonekana. Na katika ulimwengu usioonekana, mawazo yetu yanachangia kwa sehemu kubwa ushindi wetu katika ulimwengu unaonekana. Vile unavyowaza kwa sehemu kubwa itakufanya wewe uwe mshindi au uwe mshindwa. Ndio maana neno likasema hivyo basi, tuteke nyara fikra zetu, tuzitiishe fikra zetu katika msingi wa neno la Mungu. Ni lazima ufanye maamuzi yako. Na kipengele kizuri kuhusiana na jambo hili, lazima uelewe jukumu la kutiisha fikra sio jukumu la Mungu. Hilo ni jukumu lako wewe. Sio Mungu anayefanya kazi ya kubadilisha mawazo yako kwa lazima. Hapana, lazima wewe ushirikiane na Roho wa Mungu. Lazima wewe usome neno la Mungu. Hakuna njia mbadala ambayo itabadilisha jambo hilo. Haijalishi mahubiri mangapi unasikiliza, kama wewe husomi neno la Mungu, fikra zako hazitabadilika vile Mungu anavyotaka, kwa sababu usomaji wa neno la Mungu ni swala la mtu binafsi. Wewe kama wewe ni lazima usome neno la Mungu. Huwezi kuwa Mkristo asiyesoma neno la Mungu na akaishi maisha ya ushindi. Haiwezekani. Ni lazima wewe ujifunze kuhusu kusoma neno la Mungu. Lazima wewe utenge muda wako usome neno la Mungu, kwa sababu kwa kusoma neno la Mungu linajaa ndani yako, na jinsi linavyojaa ndani yako linabadilisha kufikiri kwako, linabadilisha kuwaza kwako, linaanza kukufanya uone fursa katika kila changamoto, linaanza kukufanya uone ushindi katika kila mambo magumu. Badala ya kulia na kulalamika, Mungu anakupa kuanza kushangilia, kwa sababu katika kila fursa Mungu anakupa uone ushindi ndani yake, kwa sababu akili zimebadilishwa. Shujaa wa Bwana, ni lazima uelewe jambo hili. Jinsi unavyowaza ndio maisha yako yalivyo. Hivi ulivyo leo ni matokeo ya mawazo ambayo yapo kichwani mwako tokea jana. Vile ambavyo umekuwa ukiwaza ndio imeongoza katika maamuzi unayofanya, na yale maamuzi uliyofanya ndio yamekutokea leo hapo ulipo. Kwa hiyo kama hupendi hapo ulipo, unataka utoke hapo ulipo, hakikisha kuwaza kwako kunabadilika, kwa sababu kama mawazo yako ulionayo leo ni sawasawa na yale ambayo umekuwa nao miaka 5 nyuma, basi nakuhakikishia hakuna hatua bora utakayochukua, utaendelea kuwa pale pale. Lazima kuwaza kwako kubadilike, lazima mawazo yako yabadilike, lazima uanze kuona mambo kwa ukubwa, lazima uanze kuona mambo kwa upana wake. Mungu tuliye naye ni Mungu mkubwa, Mungu anayetuwazia mawazo mazuri. Hatuna Mungu mdogo wa kubahatisha bahatisha, tuna Mungu ambaye anataka kufanya mambo makubwa. Amesema katika kitabu cha Danieli sura 11 mstari wa 32b, anasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, nao watafanya mambo makubwa. Mungu amekuitia wewe kufanya mambo makubwa. Mungu hajakuitia wewe mambo madogo madogo, hajakuitia wewe vitu vya ziada ziada vidogo vidogo. Mungu amekuitia wewe mambo makubwa. Lazima uanze kubadilisha kuwaza kwako, uendane na mpango wa Mungu, kwa sababu ili Mungu atekeleze kusudio lake duniani ni lazima kuwepo na mwanadamu ambaye amekubaliana na neno lake. Na Mungu anataka afanye jambo kupitia wewe. Lazima fikra zako zibadilike ili ukubaliane na hii fursa. Kama fikra zako hazikubaliani na neno la Mungu, Mungu hatofanya jambo. Anataka afanye mambo. Lazima usimame sehemu yako. Huwezi jua, labda Bwana anataka kutumia wewe kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu wengi zaidi katika taifa letu la Tanzania. Au inawezekana Mungu anataka kutumia wewe kugusa maisha ya watu wengi zaidi katika ulimwengu huu. Huwezi jua kile ambacho Mungu ameplan, Mungu amepanga kwa ajili yako, mpaka pale umeingia katika neno wewe binafsi, alafu kaliruhusu lile neno lijae ndani yako kwa wingi, liwe jingi ndani yako, kisha libadilishe kuwaza kwako. Alafu jinsi linavyobadilisha kuwaza kwako linakupelekea katika kukubaliana na neno la Mungu, na kwa pamoja wewe na Mungu mnaanza kufanya mambo makubwa, mambo ya kushangaza akili za watu, mambo ya kushangaza watu ambao hawawezi kufikiria, hawawezi kuelezea. Mungu anataka atende mambo makubwa. Oh, shujaa wa Bwana, haya ni mambo yananifanya nifurahie kukuambia habari hizi. Sisi tunaye Mungu aliye hai. Tuna Mungu ambaye anataka atende mambo makubwa. Hatuna Mungu mdogo mdogo. Mungu wetu sio kama miungu mingine wanaosimulia habari zake, Mungu ambaye habari zao ziko katika vitabu tu. Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Lakini ili Mungu aliye hai aonekane katikati ya watu, lazima kuwepo na watu wenye mawazo ambayo yanafanana na yeye, Watu ambao fikra zao zimebadilishwa wanamruhusu yeye ahusike katika maisha yao. Hivi ndivyo Mungu alivyofanya kazi na kina Eliya na kina Elisha. Hivi ndivyo Mungu alivyofanya kazi na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Alibadilisha fikra zao, alibadilisha namna wanavyowaza. Wakaacha kujiona watu wasiofaa, wakaanza kujiona watu wenye thamani, wakaanza kujiona watu wenye kusudio katika maisha. Na kwa sababu walijiona hivyo, wakaanza kutenda, wakaanza kulielekea lile kusudio. Na leo hii tunasoma habari zao kama ni watu wakubwa. Shujaa wa Bwana, ni lazima ujae neno la Mungu ndani yako. Hauna chaguo lingine. The more inavyozidi kujaa neno la Mungu ndani yako, ndivyo unavyobadilisha kufikiri kwako. Na jinsi unavyozidi kubadilishwa kuwaza kwako, ndivyo unaweza kutenda mambo makubwa. Akili za ulimwengu haziwezi kutosheleza kufanya mambo ya kimungu. Tunahitaji akili za kimungu kutenda mambo ya kimungu. Mungu anataka afanye mambo makubwa, lakini wewe una sehemu yako, una wajibu wako katika kuhakikisha mpango wake, kusudio lake, katika kuhakikisha yale ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako yanakuwa halisi, yanatekelezeka. Jaa neno la Mungu, jaa neno la Mungu, kwa sababu ni kwa faida yako, ni kwa faida yangu kujaa neno la Mungu. Fikra zetu zikibadilishwa, tutaanza kuwaza sawasawa na vile Mungu anavyotaka. Na tukianza kuwaza kama Mungu anavyotaka, haijalishi changamoto ni kubwa kiasi gani, tutaona fursa ndani yake. Tutakuwa kama Daudi. Goliati ni mkubwa, anaonekana na uwezo, lakini sisi tutamwambia kwamba wewe ni utashuka tu, sisi tutakabiliana na wewe. Fikra zikibadilishwa, mawazo yakibadilishwa, hatuanzi kumwona Mungu anayeshindwa, tunaanza kumwona Mungu anayeshinda. Tunabadilishwa, tunaanza kumjua zaidi huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali endelea sehemu ya pili ya somo hili. Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikie comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute. Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.